Mambo at NTV Kenya, alama ya reli kama kawaida, Alhamisi ni mduara. Tanzia. Familia ya Victoria Mumbua, mwendesha teksi aliyetoweka kutoka jijini Mombasa wiki iliyopita na kisha kuuawa, imesema kwamba mwili wake una alama za vidole kwenye shingo yake, ishara tosha kwamba huenda Mumbua alinyongwa mpaka kifo na mwili wake kurushwa katika eneo la Mai Mahiu, Nakuru. Kakake Mumbua, Mesha Kingi, amefichua haya baada ya kuthibitisha kwamba mwili uliokuwa ukishukiwa kuwa wa Mumbua na uliokuwa umelala katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City hapa jijini Nairobi tangu Jumapili ni wa dadake. Anaarifu mwanahabari wetu David Muthoka.
Familia ya mwendesha teksi Victoria Mumbua ilifika katika hifadhi ya maiti ya City hapa jijini Nairobi kuthibitisha iwapo mwili uliokuwa ukishukiwa kuwa wa Mumbua na uliokuwa umelazwa katika chumba hicho tangu Jumapili ni wa mpendwa wao. Baada ya kuingia na kutoka, nyuso za jamaa zake ziliashiria kuwa waliyemwona ndani alikuwa mtu waliyemfahamu vizuri.
We are just waiting for those guys wakuje wafanye postmortem. Hakuna kitu ingine. Watuambie nini ilimuua kwanza, tujue.
Familia inaposubiri upasuaji, kakake Mumbua Meshak Kingi amedai kuwa huenda dadake alipitia machungu kabla ya kuaga dunia.
She was just struggled. She was killed.
Familia hii inashuku kuwa mteja wa mwisho wa Mumbua, Edwin Ngetich, ambaye sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi, alihusika katika mauaji ya Mumbua au anawafahamu waliohusika.
Huyu jamaa ndiye aliwapeleka mahali ya alirusha sister yangu. This is a big. Yeye ndiye alipeleka akawaonyesha hapa, this is where we killed her.
Uchunguzi wa NTV umebaini kuwa Mumbua alikutana na Ngetich mara ya kwanza Alhamisi iliyopita wakati Ngetich alipompa kazi ya kumbeba na teksi yake kutoka Mombasa hadi kijijini Samburu, Kwale. Wawili hao walikutana tena siku iliyofuata ya Ijumaa asubuhi na mapema wakati Ngetich alipompa Mumbua kazi ya kumbeba tena hadi Kwale. Hii ilikuwa mara ya mwisho Mumbua alionekana hai. Mwili wake ulipatikana kando ya barabara ya Mai Mahiu, takriban kilomita 537 kutoka Mombasa siku ya Jumapili. Ndiyo siku ambayo pia Ngetich alikamatwa na gari lake Mumbua katika eneo la Nakuru. Baada ya familia yake Victoria Mumbua kutambua mwili wa mwenda zake hapa katika makafani ya City, wanafamilia wana maswali chungu nzima akilini, yani nini kilifanyikia mpendwa wao? Kibarua sasa kikiwa kwa maafisa wa polisi kuwapa majibu ya maswali walionayo. David Muthoka, NTV, Nairobi.